Kuna place you've mentioned your grandfather was a chief appointed by the British. Yani Grand Buddha alikuwa ni snitch.
Grand Budangu alikuwa snitch, bro.
Yeah.
No, thanks for that's some deep deep digging. Bana.
Yeah. Grand Buddha alikuwa.
Na alimadwa.
Yeah.
Alimadwa na Mau Mau.
Shit, that's sad, man. Mimi nilikuwa nafikiri uniambie
Was a paramount chief ama?
Alikuwa, ushaisikia Lari Massacre?
Ama just a chief? Tulisikia Lari Massacre jana.
Tulionga jana, tulikuwa tunabonga juu ya Lari Massacre jana.
I was in my backyard. Yes, 76 people are dead. Nini were killed. Eh?
He was one of them.
So yeah, he was the chief mwenye
Oh.
Ah.
alimalizwa. Yeah, hata shosho wangu, rest in peace, alikuwa na amekatwa na mapanga huko hivi kwa mkono. Then another shosho, unajua ilikuwa polygamous, so another wife alikuwa amekatwa mkono, so hakuwa na mkono from the bottom down.
Yeah. Yeah, damn. Grand Buddha alikuwa so much damage, man.
Yeah. Bana.
Damn.
Lakini alichoma. Lazima tuseme alichoma. Kwa sababu when the British left, si walipatiwa land, wa divide, wasaidiane. So yeye yeah, akagrab na akanini, na wase wa hiyo mtaa wakasema, by the way, endangi hivi. Endangi hivi, hawezi tuibia land. So ndio wakakam waka do their thing, mazi.
And they still took the land, ama land ikabaki na nyinyi bado?
I plead the fifth. I will not comment.
Okay.
No, but most of the land iliishia.
Sir, that's what I want to hear.
But obviously walibaki with some.
Alibakisha the prime one.
Nah, not the prime one. Because like there's even grandmothers na families zao juu waliua watoto na mabibi na everybody, like extended families, wase wali lost tu, wase wenye walifaa kwa in our bloodline.
Which year is this? Which year is this?
50, 50, 56, 52 huko around, just after the British left.
Is it 56?
So probably 54, 56 huko.